Uchimbaji bora wa msingi. Mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, kama kawaida ninavyokuambia siku zote, mimi nipo kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini ili ujifunze uchimbaji bora wa msingi unavyochimbwa. Subscribe ili uwe wa kwanza kuangalia video zangu kila ninapoposti. Msingi unatakiwa uchimbwe kwa usimamizi na uangalizi wa ukaribu na kitaalam ili kujenga jengo kwa mujibu wa ramani, na lengo lake kubwa huwa ni kupunguza gharama ya nyumba, ambazo hizi gharama huwa zinasababishwa mara nyingi mtu anapokuwa amekosea, unaanza kubomoa na kuanza kujenga. Kwa hiyo hii huwa inaongeza gharama. Unapochimba msingi lazima unyooke kwa wima na kwa ulalo. Kazi hii japokuwa wengi hawaipi uzito, lakini ina muhimu sana kwa sababu ikichimbwa vibaya italeta hasara kwa muda huo au yaweza leta hasara kwa baadaye. Kitaalamu inakatazwa kuchimbwa zaidi ya kipimo kinachotakiwa, kisha baadaye kurudishia udongo ili kupata kipimo bila kushindilia. Hii itasababisha nyumba kutitia na kupelekea nyufa kwenye jengo ambazo zitaifanya nyumba kutokuwa imara na pia kutodumu kwa muda mrefu, hivyo kumtia hasara mwenye nyumba. Kina cha msingi kinategemeana na ramani ilivyochorwa au inategemeana na mtaalamu aliyepo site, na hii huamliwa kutegemeana na aina ya udongo ulioko eneo la ujenzi. Kama udongo ni mbaya, msingi utakuwa na kina kirefu. Kama udongo ni mzuri wenye changarawe au imara kabisa, kina cha msingi hakitakuwa kirefu. Upana wa msingi inategemeana na kipimo kilichopo kwenye ramani, lakini kwa kawaida msingi wa nyumba za kawaida unaojengwa kwa tofali za bloku huwa na upana wa msingi wenye sentimita 70. Ili kudhibiti wima wa msingi na ubora, ili kudhibiti wima wa msingi na unyofu wa msingi, kamba lazima zitumike kama hata levo, lazima zitumike hata levo ya msingi upande wa chini inatakiwa inyooshwe kwa kifaa maalum kinachotengenezwa kwa kutumia mbao. Hii kwa kiufundi tunaita rati, ili kuhakikisha msingi uko levo upande wa chini. Ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata na bajeti yote ya nyumba yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email. Inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi. Pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusiana ramani na ujenzi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.